Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahu bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la mwanzo, usikum wa nafsi bitaqwallah jalla fi ula, na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaa yangu mimi pamoja na nyinyi itakuwa inazungumzia maandalizi yetu sisi kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhan, kwa sababu tunatambua ada ya mwanadamu anapokuwa ana jambo zito analolitilia umuhimu, huwa anajiandaa na jambo hilo kabla muda wake haujafika. Tumeumaliza mwezi wa kwanza, mwezi ambao wanafunzi walikuwa wanaenda shule, na kila aliyekuwa na mwanafunzi anampeleka shuleni, aidha alijiandaa mwezi wa 12 kwa ajili ya maandalizi ya mtoto wake kumpeleka shule, maandalizi ya uniform, ada na masala mengine. Sasa hal kadhalika liqaa yangu mimi na nyinyi kwa uzito wa mwezi wa Ramadhan, tutazungumzia tujiandae vipi na kuupokea mwezi wa Ramadhan, na mambo ya kujiandaa nayo kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhan ni mengi sana, na katika hayo mengi mimi nimechagua jambo moja tu la Quran. Kwanza, kabla sijaanza hapo, ningependa kuzungumza jambo ambalo kwalo ndiyo matendo yote ya mwanadamu yanaanzia. Jambo lenyewe ni nia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innamal a'malu binniyat, hakika ya matendo ya waja yanakubaliwa au kuongezeka malipo yake kutokana na nia zao. Lakini masahaba radhiyallahu anhum walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe mwezi wa Ramadhan miezi 6 kabla ya mwezi kufika, na walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie Ramadhani yao miezi 6 baada ya Ramadhani kuisha. Biikhtisarin shadid, maisha ya masahaba au wema waliotangulia yalikuwa yamejaa aidha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe ndani ya mwezi wa Ramadhan, na wakifika wanafanya juhudi kisawasawa, kisha wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie saumu yao. Ndugu zangu katika imani, matendo ambayo mwanadamu anatakiwa au Muislamu anatakiwa kujiandaa nayo ndani ya mwezi huu wa Ramadhan ni mengi sana. Min dhalika kathratu siyam, kufunga kwa wingi.
Hadithi ya Aisha radhiyallahu anha anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yasumu Sha'bana kullah, alikuwa anafunga Shaabani yote. Lakini vile vile anasema ma raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, sikupatapo kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anafunga zaidi kama nilivyomuona alikuwa akifunga katika Shaaban. Wa ma raaituhu yastakmilu ash-shahra ghaira Ramadan, na sikumuona anakamilisha mwezi kwa kuufunga wote isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Lakini miongoni mwa matendo ambayo mtu anatakiwa ayakithirishe ndani ya mwezi huu wa Shaaban ili awe na nguvu ya kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhan ni swala za usiku, kwa sababu tunaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kusimama ndani ya mwezi wa Ramadhan kwa iman, halafu la pili akawa anataraji Allah subhanahu wa ta'ala amkubalie hiyo ibada yake, Allah anamsamehe madhambi ya yale yaliyopita. La tatu ambalo ndo nimelikusudia mimi ni kathratu qiraati alquran, sisi kuisoma sana Quran. Ndugu zangu katika iman, matendo yote ambayo mimi nimeyataja si maalumu kwamba yanatakiwa yafanywe ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana lilibada, Allah ametuumba sisi ili tumwabudu, na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala zimegawanyika katika ibada za sunna na ibada za fardhi, na zote sisi zinatakiwa tuzifanye. Kwa hiyo suala la kusoma Qur'ani ni jambo ambalo yanatakiwa yawe ndiyo maisha ya Muislamu ya kila siku, kama ambavyo tutakavyoona kwenye darsa zinazofuata insha Allah. Lakini liqa yangu mimi na nyinyi leo, kwa sababu nitakuwa na pengine wiki nzima, nimekusudia leo peke yake tujue Qur'ani ni nini. Halafu darsa zinazofuata tutaangalia ubora wa hiyo Qur'an na maisha ya Muislamu anavyotakiwa kuishi na hii Qur'ani kila siku. Halafu tutaangalia hali za wema waliotangulia katika huu mwezi wa Shaaban wa hali yao na Qur'an. Lakini leo insha Allah tutaangalia tu taarifu ya Qur'ani ni nini, halafu tutafunga darsa yetu. Qur'an kilugha ina maana mbili. Maana ya kwanza bimaana aljam'u wadhammu, ni kukusanya kitu sehemu moja. Na wanachuoni wanasema Qur'ani kukusanya kitu, imezikusanya sura baada ya sura nyingine ikaziweka sehemu moja. Lakini maana ya pili ya Qur'ani ni kitu kinachosomwa sana. Hiyo ni kilugha. Kiistilah, ambayo na ndio nimeikusudia katika darasa yangu ya leo, Qur'an ni kalamullah. Jambo la kwanza kabisa, Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo nuzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Yameteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kupitia Jibril alayhi salatu wassalam, ambayo maneno hayo yana sifa kuu mbili. Kwanza, almutaabbadu bitilawatihi, maneno hayo kuyasoma tu peke yake ni ibada. Halafu sifa ya pili, almu'jiz biaqsari suratin fihi. Almu'jizi, maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameajalia kuwa ni muujiza ambao hakutakuwa na mfano wake kwa sura ndogo kuliko sura zote katika Qur'an. Maana ya taarifu kwa ujumla, tuliposema kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kinyume na wale ambao wanasema kwamba Qur'ani ni makhluq, ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, fal Qur'anu kalamullah, Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pengine muda hautatutosha kama tutaamua kuleta maneno ya wale wanaosema Qur'ani ni viumbe, Qur'ani ni kiumbe, na wale wanaosema kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Alhasil, imani ya watu wa ahlu sunna wal jamaa, Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yameteremsha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa vinatoka vitabu vingine ambavyo ni wajibu kwetu sisi kuviamini kama vile Zabur, Injil na vitabu vingine ambavyo havijateremshwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aliposema almutaabbadu bitilawatihi, sote tunatambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man qaraa harfan fi kitabillah, mwenye kusoma herufi moja katika Qur'ani ambacho ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, analipwa thawabu 10. Kisha Mtume akasema la aqulu alif lam mim harf, simaanishi kwamba alif lam mim yote ni harf, hapana, isipokuwa alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alif ni herufi ambayo kwa mwenye kuisoma anastahiki thawabu 10. Lamu ni herufi ambayo kwa mwenye kuisoma vile vile anastahiki thawabu 10, hal kadhalika mim. Hadithi nyingine inayoonyesha kwamba kusoma Qur'ani mtu anapata thawabu ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara, mtu ambaye ni mahiri sana katika kuisoma Qur'an, anaisoma Qur'ani vizuri. Al-Imamu an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika Sahihu Muslim alipokuwa anasherehesha hii hadithi alisema ni mtu ambaye ameihifadhi Qur'ani vizuri na anaisoma kwa haraka bila tabu. Mtu huyu Mtume sallam anasema ma'a safarati alkirami albarara. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema walladhi yaqra'u alquran, na yule ambaye anaisoma hii Qur'an, wayatata'u fihi, na yeye anasita kwa sababu hajui kuisoma Qur'ani vizuri, wa huwa alayhi shaqun, na katika usomaji wake anapata uzito wa kuisoma hii Qur'ani. Mtume anasema falahu ajran, anapata malipo mara mbili. Ujira wa kwanza wa ile tabu anayoipata, lakini ujira wa pili wa kusoma kwake hii Qur'an.
Kipengele cha tatu cha taarifu yetu kinasema al-mu'jizi bi aqsari suratin fihi. Sifa ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kwa ajili ni hoja ya kuthibitisha ya kwamba Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mkweli. Na makafiri walipinga hili jambo. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia walete mithili ya Qur'ani, wakashindwa. Lakini Allah akawaambia walete ashru ayatin muftarayat, vile vile wakashindwa. Na kwenye ijazi ya Qur'an kinachoonyesha ya kwamba hii Qur'ani ni hoja na inathibitisha utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni yale yaliyomo ndani ya Qur'an katika mambo ambayo yamekuja kugundulika hizi zama tulizokuwa nazo. Ni mengi, taishia kutaja jambo moja tu. Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia uumbwaji wa mwanadamu katika Qur'an, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakasawna al-'idhama lahma. Hizi ni stage ambazo mtu anazipitia anapokuwa katika tumbo la mama yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameteremshiwa wahai na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye mwenyewe akatueleza kabla ya vyombo ambavyo vinatumika hivi sasa kuangalia mahospitalini tumboni kuna nini. Mtume akasema, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, hakika mmoja wenu yanakusanya maumbile yake katika tumbo la mama yake siku 40, linakuwa bado ni tone la manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha linakuwa ni tone la damu ndani ya siku 40 zingine. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha 40 za tatu linakuwa ni pande la nyama. Katika aya niliyoisoma katika stage hii, Allah anasema fakasawna al'idhama lahma. Katika stage hii mifupa inavishwa kwenye ile nyama. Na katika hadithi hii, katika hii stage, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thumma yab'athu Allahu malakan, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma malaika, fayanfukhu fihi ruh, malaika anakuja kupuliza roho kwa huyu mtu. Sasa ijazul Qur'ani hapa iko wapi? Ni ultrasound haiwezi kumuona mtoto tumboni na kujua jinsia yake isipokuwa atakayofika hii stage ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kiumbe kilichomo tumboni kimepuliziwa roho. Na mifano ya ijazi ya Qur'ani ni mingi sana, na kama nilivyosema, makusudio yangu leo mimi insha Allah ni kuzungumzia Qur'ani peke yake, maana yake ni nini. Halafu kesho biidhnillah muda huu tutaangalia ubora wa Qur'ani. Ma'al waqti vile vile tutaangalia pengine hii Qur'ani imekusanywa vipi. Lakini kwa leo mimi niishie hapa insha Allah.